Somo la kwanza ambalo tutaitumia hapa Ilula ni la utume mkuu kama ambavyo inaonyeshwa kwenye kalenda yetu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nikaona umuhimu wake wa utume mkuu. Mtume mkuu kwa kweli ndio kanisa. Utume mkuu ndio msingi wa kanisa letu la Kiinjili. Kwa nikaona hilo nisiliache. Lakini kwa sababu tunauanza mwaka, nikaona ile neno la mwaka linalosema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Hilo nalo nitalisema. Mungu atusaidie, na tunapoendelea kutafakari neno hili, Mungu aingie kwenye mioyo yetu. Walio wagonjwa akawahudumie, wenye mahitaji mbalimbali aingie kwenye mioyo yao awahudumie. Lakini wingu lake litande mahali hapa na wachovya kwenye damu ya mwana kondoo yenye ushindi, ili sauti zingine zote zinyamaze, sauti ya Mungu kwa Roho Mtakatifu wake ikasikike ndani ya kanisa, ili ukitoka basi uweze kutoka na kitu, na wiki hili uwe na kitu, na mwaka huu uwe na kitu. Naanza na Mathayo 28 mstari wa 16 hadi mstari wa 20 kama ambavyo tumeandikiwa katika kalenda yetu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mathayo 28 16 hadi 20. Neno la utume mkuu. Yesu anatutuma kwa kazi. Tumetumwa, sio hiari, tumetumwa. Ni amri, tumetumwa na Bwana mkubwa mwenye mamlaka yote. Ni Mathayo 28 16 20. Mathayo 28 16 20. Nasoma kwa msaada wa Mungu wetu wa utatu na kama ilivyoandikwa. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Na Ayubu 22:21, tuseme wote Ayubu 21 22 21. Ayubu 22 21, 1 2 3, tuseme wote. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tuseme tena, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tuseme tena, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen. Tuketi, tuketi tafadhali. Nianze kuzungumzia kidogo juu ya wabatizwao ni warithi wa uzima wa milele. Umuhimu wa ubatizo na umuhimu wa utume mkuu kwa kanisa. Utume mkuu, kanisa limetumwa, kanisa limetumwa. Na siku zote ukiona kwamba hujafanya kile ulichotumwa na huyo bosi wako, unajifanyia vitu vya kwako, ujue kwamba hufanyi vizuri. Lazima kutii ule utume aliyokutuma na kwamba amekutuma ufanye nini. Wapendwa, tupo katika majira ya ufunuo. Tangu tarehe 6 mwezi wa kwanza tumeingia katika majira ya ufunuo. Yesu au Mungu anajifunua kipekee kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Kwa kupitia ile nyota, mamajusi wanaongozwa na nyota inang'aa. Wiki hii tunaona Yesu anavyong'aa. Natamani mwaka mzima tung'ae.
Amen.
Tung'ae kiroho, tung'ae kiuchumi, tung'ae kimahusiano kwa mwaka mzima huu. Kwa tukiwa katika majira ya ufunuo, ndipo tunapewa somo hili la kutafakari juu ya utume mkuu kwa kanisa. Maana utume mkuu kwa kanisa lipo katika mazingira ya ufunuo wa Bwana wetu Yesu Kristo anavyojifunua kwa watu wake. Yesu baada ya kufufuka anawatokea watu kadha wa kadha. Yesu Aliwatokea makundi kwa makundi. Mnakumbuka wakina Kleopa na wale wengine, mnakumbuka wakati mwingine mitume wale 11 wamejifungia, wakati mwingine mitume 10, Tomaso hayupo, amekuja pale Yesu. Wakati mwingine wengine wanavua samaki kule, Yesu amekwenda kule. Kwa Yesu baada ya kufufuka aliwatokea watu kadha wa kadha ili kujidhihirisha kwamba amefufuka, amefufuka. Na miongoni mwa watu ambao Yesu aliwatokea ni pamoja na wanafunzi wale 11 katika mlima huu kama ambavyo tumelisoma somo letu la leo. Alipowatokea pale mlimani kule Galilaya, unajua alikuwa amewaahidi. Ukisoma Mathayo 26:32, Mathayo 26:32, alikuwa amesema mimi tutakutana na ninyi kule wapi? Galilaya. Kwa hiyo nikifufuka tutakutana kule Galilaya. Lakini wengine hawakuamini. Na sasa anatimiza hii ahadi. Anaotokea pale Galilaya. Anapowatokea baadhi yao wanaingiwa na hofu, wanaingiwa na mashaka. Kwa nini? Sababu wengine walishaamini kwamba hajafufuka ila wamemwiba. Wengine walishaona kwamba hivi kweli atafufuka. Kwa hiyo wanapoonana naye wengine wanaona shaka. Lakini Yesu anajionyesha kwao. Anajionyesha kwao na kisha anawapa kazi ya kufanya. Tumetumwa, anawatuma, anawaagiza. Sio ombi, ila ni lazima kwenda kwa mataifa yote na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumetumwa kwa njia ya kubatiza na kufundisha. Tunaweza tukabatiza tukaendelea kufundisha, au tukafundisha baadaye tukabatiza. Vyote ili mradi tunafundisha ili watu waelewe imani ya Kikristo, na tunabatiza. Na ubatizo kutokana na mafundisho yetu, ubatizo kutokana na mafundisho ya Dr. Martin Luther, ubatizo sio maji matupu, bali ni maji pamoja na nini? Na neno. Na kinachofanya ubatizo uwe na nguvu ni lile neno, neno la Mungu. Ubatizo ni agizo la Yesu. Kwa hiyo tunatumwa na mamlaka ya Yesu. Na tunapotumwa kwenda huko, tunayo mamlaka ya Yesu. Na hatuko peke yetu. Ndani ya utume mkuu kuna ahadi. Yesu anasema, natazama mimi niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Hajatutuma halafu yeye akageukia pembeni. Ametutuma na yeye yuko pamoja nasi. Ndio huduma hii. Ndio maana wakati mwingine utakuta kwamba tunapofanya kazi yake tunapita mahali pagumu, tunaingia kwenye moto lakini hatuteketei. Tunaingia kwenye maji lakini hatugharikishwi. Kwenye moto tutaingia. Oh, kwenye simba tutatupwa. Lakini nawaambia hata simba hawataturarua. Tutakuwa rafiki zao kwa sababu tunaye yeye. Tutapita kwenye michongoma, tutapita kwenye miba, tutapita kwenye maumivu, lakini kwa sababu tunaye atatupitisha yeye Bwana wetu. Kumbuka ahadi hiyo inavyosema, anapotuma kutimiza agizo lake ni kitu muhimu sana hicho. Tazama niko pamoja nawe. Kwa hiyo unapomwimbia Mungu, unapomwimbia Yesu, Yesu yuko pamoja nawe. Unapofanya sala pale nyumbani, Yesu yuko pamoja nawe. Unapomshuhudia mtu, Yesu yuko pamoja nawe. Unapofanya kazi yoyote ile ya kanisa, unaandaa sadaka, unafanya hiki na hiki, hauko peke yako. Yesu yuko pamoja nawe. Kila unapopiga magoti na kumwita, yuko pamoja nawe. Unapotafakari juu ya kazi yake, kumbuka kina Kleopa na wenzake wanapojadili habari za Yesu, Yesu akaja akajiunga pamoja nao, ila hawakumtambua vizuri. Unapozungumza habari za Yesu, huwi peke yako. Yesu anakuwa pamoja nawe. Ubatizo sio maji matupu, bali ni maji pamoja na nini? Na neno la Mungu.
Tafakari somo la leo, utakuta kwamba kuna umuhimu sana wa ubatizo. Ubatizo una maana sana sana kwa maisha ya kila siku ya kwetu, na ubatizo una umuhimu sana sisi kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna sifa, kwa hiyo tunapata sifa ya uraia wa mbinguni, tunafanywa kuwa warithi wa uzima wa milele, yaani tunafanywa kuwa raia. Ukishabatizwa unakuwa na uraia wa aina mbili, uraia wa mbinguni lakini na duniani kidogo. Duniani ni maandalizi tu ya kwenda kukamilisha ule uraia, kukaa na Mungu kule mbinguni. Lakini muhimu wa ubatizo unaondoa makosa, unaondoa uasi, unaondoa dhambi ile ya asili, lakini pia kutuokoa katika kufa, kutuokoa dhidi ya dhambi na nguvu ya shetani. Ubatizo unatufanya tuzaliwe mara ya pili katika roho. Mazungumzo ya Yesu na Nikodemu mtakumbuka. Kwa hiyo kwa njia ya ubatizo, wapendwa, kwa njia ya ubatizo tunakuwa watu wapya, tunafanana na Yesu, hatufanani na mama wala na baba. Kwa njia ya ubatizo tunafanana na Yesu, watoto wa Mungu pamoja na Yesu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kwa watoto wake kwa njia ya ubatizo. Kwa njia ya ubatizo Adamu wa kale anazikwa na mtu mpya anaonekana. Dr. Martin Luther anasema kwa njia ya ubatizo kila wakati tunakuwa ni watu wa toba. Kwa njia ya ubatizo maana yake inatufundisha kwamba kila wakati tunazama na kutoka, maana yake tunasafishwa, tunasafishwa. Usibabaishwe na kiasi cha maji. Kuna mafundisho potofu huko ambao watasema maji uliyobatizwa ni machache, inatakiwa utumbukizwe kwenye kisima. Unaweza ukatumbukizwa ukafia humo humo. Maji ni maji, wapendwa. Ikiwa kwenye kijiko ni maji, kwenye kikombe ni nini? Ni maji. Yeye alisema maji, hakusema ukatumbukizwe mto Yordani. Ni maji. Kwa hiyo ninaomba sana usibabaishwe, usibabaishwe na kiasi cha maji, usibabaishwe. Kikubwa kinachofanya ubatizo uwe na nguvu ni ile nguvu ya neno la nani? La Mungu. Wala anayebatiza si kitu, ila nguvu ya neno inafanya ubatizo uwe una nguvu. Kila aliyebatizwa ni mtumishi. Kila aliyebatizwa ni mtumishi, ametumwa na Mungu, ametumwa na Yesu kushuhudia na kuwaleta watu kwa Yesu. Kila aliyebatizwa. Ndio maana mchungaji huwa anasema pokea nami nakupokea katika kundi lake na kutilia alama ya msalaba usoni na kifuani. Toa alama hii na ukumbuke, yani uwe shahidi wa Mwokozi wako Yesu Kristo mpaka kufa. Kwa hiyo maisha yako yote ya Ukristo unaishi maisha ya ushahidi, maisha ya kushuhudia, maisha ya kutangaza habari njema za Yesu kwa kila namna. Kwa hiyo kazi ya kushuhudia na kufanya uinjilisti ndio kazi kubwa ambayo tumeagizwa. Unaweza ukafanya uinjilisti au ukashuhudia kwa maneno au kwa vitendo, kwa karama au huduma ulionayo au kipawa ulichonacho. Lakini pia unaweza ukashuhudia ukawaleta watu kwa Yesu kwa njia ya matoleo, kwa njia ya matoleo. Penda sana kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, sababu sadaka unayotoa hapa haishi hapa. Inakwenda jimboni, kuna asilimia zinaachwa. Inaenda dayosisi, kuna asilimia zinaachwa kwa ajili ya kutunza wachungaji na mambo mengine, lakini inakwenda KKKT. KKKT kule tunafanya uinjilisti Kenya, Rwanda, Malawi. Kama mwaka jana ni tena Malawi, Msumbiji, Zambia, tumeshaenda mpaka Somalia.
Imeenda mpaka wapi? Umeenda kufanya uinjilisti mpaka Somalia. Kwa usije ukafikiri sadaka unayotoa inaishia wapi? Inafanya uinjilisti mpaka huko, kushuhudia. Na dayosisi yetu kwa kweli imefanya kazi kubwa sana, sababu tumefika mpaka Somalia, tunafanya kazi kule, mpaka Botswana tumeenda mpaka kule. Safari niliitwa Denmark kwenye mkutano wa watu karibu 2000 kushuhudia kazi tunazofanya pamoja na DLF. Tunafanya kazi kubwa. Nikaitwa Sweden mwaka huu, mwaka uliopita huu. Nikaenda kule nao tukaona mikutano, wanaonyesha namna tunavyofanya kazi nzuri kwa pamoja ya kuwaleta watu kwa Yesu kwenye nchi zingine huko. Unaweza ukaona. Kwa hiyo sadaka yako hiyo inafanya kazi kubwa kubwa kubwa. Siku ya mwisho utashangaa Yesu atasema geuka uone watu waliofanyia uinjilisti. Hafu unaona Waarabu, Wahindi. Hafu nauliza, mimi nilienda mpaka Uarabuni. Atasema pale Ilula ulipotoa ile sadaka ilimleta mtu kwa Yesu yule pale yule. Kuna watumishi huko. Nilienda Ethiopia kuwabariki wa Somalia kwa wachungaji. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Tumetumwa kutumika. Tumetumwa kutumika. Halafu dayosisi yetu imepeleka wachungaji Kigoma, imepeleka wachungaji Tabora, tunawalipa wote Tabora. Na Kigoma tumepeleka wachungaji. Tumepeleka wachungaji Songea, na bado kuna wachungaji ambao tutakupeleka Malawi. Hii yote kwa sababu tunaitikia nini? Utume mkuu. Tumetumwa. Tusikae tu usharikani tukafikiri vitu vya hapa usharikani. Tutanuke zaidi kuliona kanisa kama mwili wa Kristo. Anaposema enendeni mkawafanye mataifa yote. Mataifa yote sio watu wa Ilula tu. Na hata wenzetu Ulaya wangeishia tu kule Ulaya, sisi tusingepata nini? Injili. Tumepata injili kwa sababu walitii, walitumwa, wakaja. Kwa hiyo tutumike wapendwa, tutumike kwa njia. Unaweza ukawa unaliombea kanisa, hata kuliombea tu kanisa pale kutumika. Ukawa nyumbani pale unaomba, unatumika. Hata kusafisha kanisa ni aina ya kutumika. Kuimba kwaya ni aina ya kutumika. Unajua hiyo ni kutumishi huo. Umetumwa. Umetumwa kutunza watumishi kwa namna yote ile. Hata umtafutie sijui kakuku au tuharagi au mchicha unampeleka kwa kisoma pale. Yani ni sehemu ya utume. Ni sehemu ya utume. Kupiga vyombo hivi vya muziki, kuabudu mliofanya hivi, nafasi ya uzee wa kanisa, kamati mbalimbali, idara na kuhudhuria hivi kanisani mlivyohudhuria hivi, ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya utumishi. Kwa hiyo leo hakuna mtu atakayekwepa kutumwa na Yesu. Tutii wapendwa, tuwaombee viongozi wetu, ni sehemu ya utumishi. Lakini kazi yetu kubwa nyingine, kushuhudia kwa njia ya vipawa vyako, karama yako, na kufanya uinjilisti. Mwaka huu tufanye sana uinjilisti watu wa Ilula, kwa sababu kuna watu wanaangamia. Wapendwa watu wa Ilula, tuweke mikakati ya kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na mtu kwa mtu, na uinjilisti wa aina zote. Kuna uinjilisti wa aina nyingi, ila tufanye uinjilisti wenye tija ulioandaliwa. Si mnanielewa? Uinjilisti wenye tija ulioandaliwa uwe wa kimkakati, kwamba hivi tunataka tuwafikie wakina nani, tutumie njia gani, kwa resources gani, na sasa tunajipangeje, tunakwendeje kwa hao, kwa fulani anaenda nani na kwa fulani anakwenda nani, tunapeleka ujumbe gani? Hiyo ndio kazi tuliyopewa. Na kazi ya ushuhudiaji. Unajua ushuhudiaji tofauti na uinjilisti. Ushuhudiaji ni maisha yako yalivyo, namna unavyoweza ukashuhudia matendo kwa matendo yako, yaani watu wanavyokuona wewe unavyokula hilo embe watamani na wao wangekula hilo embe.